Walau tusalimiane. Hebu kunja ngumi. Peoples. Ndugu zangu, bila shaka ninaongea na Watanzania ambao mchana walipiga dash. Walipiga. Ninaongea na Watanzania ambao kwa sasa matumaini yao ni utumbo wa kuku na miguu ya kuku. Hao ndio Watanzania tunaofanya nao nini? Utumbo wa kuku tena wa kisasa na miguu ya kuku hukuumbiwa wewe kwenda kununua gengeni. Huu ni uumbaji wa serikali iliyoko madarakani. Kuna vitu Mwenyezi Mungu aliviumba na kuna vitu serikali za Afrika ikiwemo na watangulizi wake wameviumba. Wewe kulala kwenye nyumba ambayo usiku ukijisikia kwenda kukojoa au kujisaidia unatembea mita 200 ni uumbaji wa serikali, sio matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wewe kutolala kwenye nyumba ya self sio uumbaji wa Mungu, ni uumbaji wa serikali. Wewe kupatwa mkeo anapopata mimba na wewe unapata stress, mimba kwenye kichwa, sio uumbaji wa Mungu, ni uumbaji wa serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Wewe kutokunywa chai, kwa maana sasa leo tunakunywa maji ya uvuguvugu yenye ladha ya chai ya sukari, alafu unasema unakula nini? Kama watu unataka kunywa chai, muulize Lema, kwa sababu anaweza kwenda Grand Melia, anaweza kwenda Mount Meru. Wangapi wanaamini kwamba chai ya asubuhi kwa watu kama akina Lema vile vile kuna kipande cha samaki, kipande cha nyama na miguu ya kuku? Wangapi wanajua hilo? Serikali zetu zimetufikisha mahali ambapo chai kwao ni kwamba wewe unajua kwamba maji ya uvuguvugu na sukari ndio nini. Tumefikishwa mahali ambapo mtu anakuambia kwamba bwana, mimi ndo nimetoka kula, lakini ukimpigia simu kwamba bwana John yule rafiki yetu tuliyesoma naye anatoka Iringa saa 7:10 atakuwa hapa na tutakwenda Milestone. Wewe ambaye tayari ulishakula, ukienda kuona mnofu wa kuku ndio utaanza moja. Wangapi tunakula chakula ambacho ukishushia na maji unaona kabisa kwamba afya yako, mwili unasisimka, jasho jembamba linatoka. Wangapi? Wangapi wanakula? Wangapi mchana huu wamekula? Ndugu yangu, maendeleo ni mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, chakula. Mguse jirani yako, beba, mwambie chakula. Jambo la pili, makazi bora. Makazi. Wangapi hapa tunapoongea wameahirisha uumbaji wa Mungu kitandani kwa sababu wanaishi chumba kimoja na sebule, ana watoto watatu, wa kwanza wa kiume, wawili wa kike. Wangapi wameahirisha uumbaji wa Mungu usiku kwa sababu ya kukosa makazi?
Wangapi? Wangapi? Na mnajua kwamba kuahirisha huko uumbaji wa Mungu kuna uhusiano gani na serikali? Katiba ya Tanzania ibara ya 8 inatamka hivi: serikali, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwenu nyie. Lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi. Neno ustawi ni pamoja na nguo bora ya kuvaa, mahali pazuri pa kulala na chakula. Wengi tumeaminishwa kwamba barabara ni maendeleo, SGR ni maendeleo, ndege ni maendeleo. Vyote hivi sio maendeleo, ni viwezesheo wa maendeleo. Maana yake nini? Kama unalima bamia Mang'ola, unahitaji barabara ili ulete bamia zako soko kuu Arusha. Lengo la kuleta bamia soko kuu Arusha ni nini? Uuze upate pesa. Lengo la kupata pesa ni nini? Cha kwanza ule, cha pili uvae, cha tatu uwe na makazi bora, alafu mengine yote yanafuata. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesho ni zoezi la uandikishaji. Kila mmoja ataandikishwa kwenye mtaa wake. Na tunapozungumza mtaa, hatumaanishi maeneo madogo yale tunayowafahamu kama mitaa. Tunazungumza mtaa kwa serikali, eneo la utawala. Kujiandikisha pale, na ndipo ambapo tarehe 27 utakwenda kupiga kura. Wangapi wanatamani kuwa wagombea? Ili ugombee nafasi yoyote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza uwe Mtanzania. Jambo la pili, uwe na umri wa miaka 21 kuendelea. Jambo la tatu, ujue kusoma na kuandika kati ya Kiingereza au Kiswahili, Kiswahili au Kiingereza. Uwe na akili timamu, uwe hujatiwa hatiani na kufungwa gerezani zaidi ya miezi 6. Wangapi wana sifa hizo? Hapa hebu tunyoshe mkono. Nyosha kabisa kama una umri wa miaka 21, wewe raia wa Tanzania, unajua kusoma na kuandika, ni mkazi wa kitongoji au mtaa. Nyosha. Wangapi wanataka kugombea? Hii kazi ya kugombea sio ya Lema, sio ya Chadema, ni kazi, jukumu langu mimi na wewe. Tarehe 27, kwanza tuanze tarehe 1. Tarehe 1 ni siku ya kuchukua fomu. Najua kabisa akina Lema wamepanga utaratibu mzuri wa kuchukua fomu na kurudisha fomu. Tarehe 7 ni siku ya uteuzi wa wagombea. Baada ya hapo kampeni zitaanza. Baada ya kampeni tarehe 27 ni kwenda kuamka asubuhi na mapema pale ulipojiandikisha, unapiga kura na unalinda. Unapiga kura. Kura ni kama pesa mkononi au mfukoni. Kuna mtu anafundishwa namna ya kutunza pesa zake. Polisi wanalinda kwa bunduki. Wewe kuwa na jiwe mfukoni kwa ajili ya kulinda pesa zako au paka zako nyumbani haijakatazwa kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Haifanywa nini? Piga kura, linda kura. Sio mali ya tume ya uchaguzi. Kura sio mali ya RPC na OCD. Kura sio mali ya Mchengerwa.
Kura ni mali ya wananchi wa nani? Wa Tanzania. Wangapi wamenielewa? Wanyoshe mkono. Bado. Wangapi wamenielewa? Wanyoshe mkono. Wangapi wanajua kwamba miaka ya 70 kulikuwa na kiwanda cha Philips hapa Arusha cha kuunganisha redio? Wangapi wanajua kwamba tulishafika hatua ya kutengeneza kiko kwa ajili ya kuvuta tumbaku? Wangapi hapa Arusha? Wangapi wanajua tulishawahi kuwa na kiwanda cha matairi? Wangapi? Hayo yote yatoshe kusema kuing'oa serikali iliyoshindwa na kuweka serikali inayoweza. Mungu awabariki. Wangapi tumeelewana? Wanyoshe mkono. Mungu awabariki.